Sana sana sana.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Tuwapongeze viongozi wa klabu ya Simba, benchi ya ufundi, wachezaji, pamoja na ratiba yao ni ngumu, lakini wanajaribu kujitahidi kuona namna gani wanaweza kuwa wanakusanya pointi tatu tatu. Ratiba ya Simba ni ngumu, na nikiangalia sijajua kama kuna timu nyingine ratiba ngumu kama ya Simba, kwa sababu naangalia tumetoka Zanzibar, tumekutana na Azam, tumekwenda Dodoma, tumekwenda kucheza mechi iliyokaa vizuri ni ya kucheza na Yanga, lakini leo tumekwenda Mbeya kucheza na Prison, Ijumaa tutakuwa tuwe na mechi. Kwa hiyo maana kwamba inalazimika wachezaji wasipate hata muda kurecover warudi. Hii ratiba ukiangalia imetengenezwa kwa makusudi, lakini yote ni sehemu ya mpira, hakuna namna. Ila ni mshukuru sana Jemedari Saidi,
Jemedari Saidi.
CEO wa KMC, wa JKT. Ni kwamba kuna kitu amekipeleka kipya ndani ya KMC, yani JKT. JKT imebadilika, imekuwa timu moja bora sana, na nimsifie. Mimi ni shabiki wa Said Demla, najaribu kufuatilia mechi zote alizocheza Demla. Anaanza kuniaminisha kwamba wewe tukashawishi hata viongozi sasa anaweza kumrudisha. Amekuwa kiungo bora kabisa wa juu, anaweza kufanya jambo lolote, anaweza kufanya kama kiungo. Ana performance moja ni nzuri kabisa kabisa kabisa. Na hii sasa labda amepevuka, ameanza kujitambua kwamba yeye ni nani. Lakini yote nafikiri ni kwa sababu ana mtu wa mpira, sio wao, anazungumza nao kama vijana wake, kwa sababu kwanza moja, Jemedari Said amecheza mpira kwa kiwango cha juu, amesomea ukocha, pia bado ana mapenzi na wachezaji au vijana chipukizi wanaoweza kucheza, kama unaweza kumsikilia.
Amesomea ukocha.
Mimi nimsifie sana kwa sababu kwanza ile mechi ilikuwa na mambo mengi sana
Mechi ya Yanga na JKT.
na JKT. Kwanza JKT wataka kulazimisha watoke Mbweni waje walale Chamazi. Jemedari akawaambia hii jambo haliwezekani. Mbona Simba anatoka Mbweni anawahi kwenda kucheza katika Chamazi? Tujitengeneze kama ving'ora sisi tunavyo. Yaani jamani, mtu wa mpira sana. Nasikitika tu kwa sababu gani? Ni mpenzi wa Yanga. Yaani hapo Jemedari ndio chokoza, lakini kwanza Jemedari ni mkweli. Jemedari ni mtu wa mpira. Sio, unaelewa? Ni mshukuru tu kwa namna gani JKT amekwenda kuitengeneza. Na jana JKT ukiangalia ule mpira, pamoja kwamba amepata kadi nyekundu, lakini bado walikaa sawa sawa, wakacheza vizuri, na refari wetu kama angekuwa yuko sahihi walikuwa wanapata penalty.
Walikuwa wanapata penalty.
Walikuwa wanapata penalty. Hebu ukipata bahati ya mpira kuurudia, kaangalie tukio jamaa aliyebaki na Diala Bakari.
Aya, Bakari yule.
Wakati anamwacha Diala, Diala alishika bega. Amevuta bega. Lakini kwa sababu Ndalajige ndo timu yake, na yeye hawezi kukubali timu ifungwe, kafanya jambo la kawaida. Lakini kauangalia ule mpira vizuri, baada ya kumwacha, angalia alishika bega. Yule mtoto anakwenda kuanguka chini, alishajua kwamba refa na lazima alikuwa karibu, aliona ile tukio. Wewe kaangalia ule mpira ujue, angalie. Lakini angalia mkono wa Diala kabla ya kwenda huko begani mpaka yule mtoto anafanyaje? Anamvuta mpaka anadondoka. Kwa nini hakuliona ile nani mwamuzi la lazima? Mbona hakuliona tukio hiyo? Tunapolalamikia uamuzi sisi tunakuwa na mashaka nao, ni kweli. Pale ndio jiki kulikuwa na mambo mawili atakuwa afanye.
Mawili. Yapi na yapi?
Kuna mambo haya?
Mawili. La kwanza.
Sheria wakati mwingine mtu anaweza akaona hapa miaka 30 na umri aliyokuwa nao miaka 70 anaweza akafa jela huyo. Nimpunguzie adhabu, anaweza mtwanga hata miaka 10 inatosha. Kwa sababu jana angefanya kitu kimoja, hata angemuonya, kwa sababu nature ya goalkeeper anacheza kwa mikono, hawezi kucheza kwa kifua, kwa miguu na magari. Lakini alikuwa anaweza kuweza kuona kwa sababu mechi ile namna gani ilivyo, ukiangalia JKT ilivyo, kulikuwa kuna sababu yote, kwa sababu bato iliyokuwepo ilikwenda kuharibiwa na ile kadi nyekundu. Ni kweli alikuwa kisheria, lakini kuna wakati mwingine kuleta ubinadamu kama anavyoleta ubinadamu kwenye Yanga. Mbona kwenye timu zingine ubinadamu hawafanyiwi, huku ubinadamu unapatikana kwenye timu moja tu? Sio, unaelewa? Ubinadamu kwingine hakuna. Sheria zinasimama 17. Lakini huku kuna tumia ubinadamu, inakuwaje Swaiba?
Inakuwaje?
Hiyo nasema yeye amezingatia zile sheria 17.
Lakini kuna wakati mwingine kuangalie kwamba huyu ni goalkeeper anatumia. Magolikipa wengi wanakwenda kujadiliana na lazima ni msaidizi na refa msaidizi bana. Huyo kasha kajaka tunafanyaje? Bana muonye njano. Kuna mechi nyingi zishatokeza namna hiyo duniani zipo tunaziona. Sio, unaelewa? Kwa sababu nature ya goalkeeper anatumia mikono. Ni kweli kadi nyekundu inahusika, lakini unaangalia ni muda gani na timu tunapokwenda. Kwa sababu mtu hadi burudani. Sio, unaelewa? Yote tuyaache, lakini ni penalty. Sijajua kwa nini Tanzania wasifute kwamba kusiwepo na makosa ya penalty. Mimi nafikiri bodi ya ligi na TFF wakae kwenye kanuni hiyo iondoe. Iye mwamuzi kutoa penalty Tanzania kwenye ligi yetu waiondoe, kwa sababu itatuletea ugomvi kila mara, kwa sababu haitekelezeki, imekuwa ni ngumu kwa marefali.
Yaani sheria ya penalty iondolewe.
Iondolewe kwetu wewe.
Basi na offside waondoe kabisa.
Unanielewa? Hiyo ondoe.
Sasa hiyo ni sehemu ya kanuni zile 17.
Hapana, kwa kwetu kwenye ligi yetu haifanyi kazi. Inafanya kazi gani?
Watu labda pengine wanacheza kiumakini zaidi.
Kufanyaje?
Wanacheza
Makosa hayo yanapatikana hayahukumiwi. Makosa hayo yanapatikana hayahukumiwi. Kuna sababu gani ya kuendelea na kanuni hiyo?
ndio binadamu ambao ulikuwa unautaka pengine unatumika.
Kwa kufanyaje?
Wa kuangalia penalty zitolewe.
Sawa, upande mmoja unapotaka kuleta ubinadamu unatakiwa uwe sawa. Sasa upande mmoja ndio unaofanyia ubinadamu. Yaani upande mmoja tu kwamba ndio kufanyia ubinadamu kwamba hawa kishafanya wasihukumiwe. Tuiondoe kwenye ligi yetu kanuni, vilabu vyote viitwe, viongozi wa vilabu kakana TFF na bodi ya ligi wakubaliane kwamba si kanuni ya penalty tunaiondoa, kwa sababu hii itakwenda kupelekea kwenda kuvunja amani.
Amani kivipi sasa? Yaani penalty kavunja amani ya nchi?
Brother, tunaona viwanja vingi duniani, mpira huko Tanzania peke yake. Maamuzi mabaya yanasababisha watu kushuka jukwani kurudi chini. Hivi wakati wakishuka chini pale kutoka majukwani kwenda pale kuna ulinzi pale? Haya yote wenzetu wanajaribu kuangalia na wanajaribu kutafuta, wanaweka mpaka VAR kwa ajili ya kusaidiana, kushauriana, kufanyaje kuleta amani ya mambo haya sio kupatikana. Lakini sisi tunaweza kukubaliana kwamba katika ligi ya Tanzania tunaondoa sisi kanuni ya penalty itakuwa haipo. Kutakuwa na adhabu za kawaida tu zingine hizi, hii tunaiondoa kwa sababu imekuwa ni ngumu kwa marefari wetu kuitekeleza. Sio, umeelewa? Unanielewa? Kwa hiyo lakini ligi yetu imekuwa nzuri, imekuwa ni bora, lakini waamuzi ndio wanazidi kuishusha kwa sababu kwa dabi ya juzi na mechi zinazozidi kuchezwa ukiangalia, kwanza ile kufikiria hatuna linesman kwenye mashindano makubwa. Wale refari hatuna. Hasa ligi ya sita kwa ubora barani Afrika. Ya sita?
Kwa ubora.
Hawa marefa wanaochezesha kwa ubora wa sita, mbona hata kwenye mashindano makubwa wachezeshi? Hao ubora tuliopataje sisi? Tujaribu kujenga hoja za msingi za kimpira kwamba sasa sisi tuko kwenye sita bora kwenye ligi ya Afrika, si ndio? Si ndio? Sasa marefa wetu mbona hawaonekani kwenye mechi kubwa, na mbona sababisha ligi hii iwe bora kwa sita, iwe bora kwa namba 6 barani Afrika? Hawa marefa wanaochezesha hawa mpaka tukafika ni nani? Ni nani aliyetupa sisi namba 6? Alitupa sisi kwamba ligi yetu ni bora ya 6 barani Afrika. Nani alitupa? Anayesababisha sisi tuwe mpaka namba 6 ni nani? Hawa marefa mbona kwenye shirikisho hawapo, kwenye klabu bingwa hawapo, kwenye AFCON hawapo? Ni wakina nani watupeleka sisi namba 6 kwenye nani?
Labda ni swala la muda kwa waamuzi kufikia hizo matamanio ambayo unayatamani.
Ya kufanyaje?
Ya kuchezesha AFCON, CAF, labda tuwape muda.
Na nani anawapa nani hizi beji wanazipata wapi za FIFA? Mimi nataka nipate, hebu nipeni kwanza mwongozo. Ili uwe na FIFA, beji ya FIFA referee, si ndio? Nani anawapa?
Au unasoma kozi, ukifaulu kwenye kozi unapewa hiyo.
Hivi marefa kwetu kweli wakifanywa kweli interview kweli na marefa na manani marefa kutoka nje wanaweza kupata hizo nani beji hizo? Wanapata?
Pengine wanapata.
Hawezi kupata.
Kayoko anao fulani hivi.
Sasa Kayoko wanayo, Sindalagija anayo. AFCON mbona hayupo, shirikisho hayupo, klabu bingwa hayupo. Lazima na referee. Alafu sisi tunasema ni tuna ligi bora namba 6 barani Afrika. Nani aliyetupeleka namba 6? Kama wanatuchezesha hawamo kwenye shirikisho, kwenye klabu bingwa, si ndio? Kwenye AFCON, mashindano yote ya Afrika yanayofanyika hayupo. Inakuwaje? Hapo kuna udanganyifu mkubwa unafanyika. Hii ni siasa tu hii. Hii ni siasa blaza.
Mimi najaribu kukaa na kufikiria mambo mengi sana, mambo nayaona hayako vizuri. Hayako vizuri. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeamua kukaa kwenye mipango ya aina hiyo. Hatuna namna.
Shukrani sana. Naam, nasikiliza.
Wazee wamezungumza wa klabu ya Simba, sauti yao imesikika na mambo mengi sana wamezungumza. Na hili mimi nafikiri watu wawe makini sana kila jambo linapotokea wanasema umedai uhuru, hii itakuja kutuletea shida kwenye nchi yetu. Sababu watu wengine kwenye history tumebobea sana. Sababu vitu vya uongo vile vile, lakini kikubwa zaidi ndani ya Simba kuna shida. Kuna watu sio waaminifu ndani ya viongozi wetu walioko juu. Kuna mmoja atakuwa hataki twende sambamba sisi na yeye, kwa sababu alitupigisha shoti. Haiwezekani klabu inakosa siri. Haiwezekani klabu inafanya inakosa siri. Mimi nafikiri tutatafutana, tutaongea. Ngoja ni tutafute, afu tafutane. Nitafute.